Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ametangaza kuwa zahanati sasa zitaruhusiwa kutoa huduma za uzazi chini ya mamlaka ya afya ya jamii SHA. Akizungumza wakati wa mahafali ya pili ya chuo cha utabibu cha Fafa yaliyofanyika Matungu, Gavana Barasa amesema mapitio ya sheria ya huduma ya afya ya msingi ya mwaka 2024 yalikamilishwa wiki iliyopita. Hatua iliyofungua njia kwa zahanati kutoa huduma za uzazi chini ya mpango wa SHA. Ameeleza kuwa hatua hiyo itaimarisha kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa sheria ya huduma ya afya ya msingi ya mwaka 2024 huku ikihakikisha wakazi wanapata huduma muhimu za afya kwa urahisi zaidi na karibu na makazi yao. Gavana Barasa pia amewahimiza wananchi kuendelea kujisajili katika SHA ili wanufaike kikamilifu kwa huduma za afya zilizoimarishwa.
We know very well that despite health being a devolved function, we are collaborating with national government in making sure that universal health coverage is indeed achieved. In our last meeting with the president last week, we agreed that for us to ensure effective implementation of the Primary Health Act of 2024, there is need to review our dispensaries so that they can be allowed under SHA to offer maternity services. I want to announce here today that as one of the resolutions, all our dispensaries will be recognized under SHA in offering maternity services.
Tuangazie mengine. Shule